Ikitangaza moja kwa moja kutoka mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM. Tayari kwa upande wa muda imetimia saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Zawadi Bashemela na kwanza ni muhutasari wake. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linamshikilia Banglos, mkazi wa Ilolo, wilaya ya Mbozi Sikaluzwe, mwenye umri wa miaka 37 kwa tuhuma za kujifanya askari polisi. Baadhi ya wananchi wa manispaa ya Geita mkoani humo wamelalamikia kitendo cha baadhi ya watu wanaomwaga takataka nje ya kizimba cha taka katika eneo la Lukilini. Na serikali ya Sudani Kusini imetoa agizo la kuzuia upatikanaji wa mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook na TikTok nchini humo kwa miezi mitatu huku ikitegemea udhibiti wa maudhui. Habari kamili. Songwe. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linamshikilia mkazi wa Ilolo, wilaya ya Mbozi, Banglosi Sikaluzwe, mwenye umri wa miaka 37 kwa tuhuma za kujifanya ni askari polisi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo Alhamisi na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Akama Shaban, imeeleza kuwa mtuhumiwa huyo jana Jumatano saa 1:45 usiku katika msako uliofanywa mtaa wa Majengo mjini Tunduma wilayani Momba ndipo alipokamatwa. Kaimu kamanda Akama amesema mtuhumiwa alikamatwa akiwa anafanya kazi za usalama barabarani katika barabara ya Tunduma Sumbawanga kwa kuyapanga malori yanayovuka mpaka wa Tunduma kuelekea Zambia na nchi nyingine za kusini mwa Afrika. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mtuhumiwa huyo alikutwa akiwa amevaa sare za polisi, pia akiwa na vifaa vingine vya jeshi hilo kama pingu alizokuwa amening'iniza kiunoni, kisu cha kukunja pamoja na tochi aliyokuwa ameshika mkononi. Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani amewataka maafisa maendeleo ya jamii kuisaidia jamii kubuni biashara zitakazowezesha kujiinua na kujiimarisha kiuchumi ili waweze kurejesha mikopo wanayopewa na serikali. Balozi Batilda ametoa maelezo hayo jijini Tanga wakati akizindua utoaji wa mikopo kwa awamu ya kwanza inayotolewa na halmashauri kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Na mimi niliwaomba sana mtengeneze michakato ya aina mbalimbali ya biashara tunaweza kufanya katika maeneo yetu. Kuna vitu ambavyo mnaweza mkawasaidia maafisa biashara, watu wa kilimo, wafuga nyuki. Tutafute biashara, tutawasaidia watu wetu waweze kujua biashara gani ya kufanya. Sio kila mtu sasa aende akafungue saluni, kila mtu akaanza kuuza vijora. Tuangalie biashara mbalimbali ambazo zinaweza zikafanywa na wananchi wetu wakaelekezwa, wakachagua kati ya hizi anaweza kufanya nini ili aweze kukimu na kurudisha fedha hizo.
Kwa halmashauri ya Tanga jiji pekee, zaidi ya shilingi bilioni 2.3 zimetolewa kwa vikundi 315. Mara. Wananchi mkoani Mara wametakiwa kuchangamkia fursa za kiuchumi zinazotokana na mnyororo wa thamani wa mazao kwa kutumia mifumo rasmi ya biashara ya nafaka na mazao mchanganyiko. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa huo Kanali Evans Mtambi na kueleza kuwa mifumo ya stakabadhi za ghala na minada ya kidigitali itawawezesha wakulima kupata bei za haki kwa mazao yao. Akizungumza katika mkutano wa wadau wa mazao ya choroko na dengu, Mtambi ameunga mkono mwongozo wa kitaifa wa biashara ya mazao wa mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko COPRA. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa COPRA Aileen Mlola amesema kuwa mifumo ya biashara ya nafaka na mazao mchanganyiko inalenga kuwapa wakulima fursa ya kuamua bei kwa kuzingatia thamani halisi ya mazao yao. Geita. Baadhi ya wananchi wa manispaa ya Geita mkoani humo wamelalamikia kitendo cha baadhi ya watu wanaomwaga takataka nje ya kizimba cha taka katika eneo la Lukilini mjini Geita. Wakiwa katika eneo hilo, wamesema takataka hizo zimekuwa zikisambaa hadi barabarani na kusababisha uchafuzi wa mazingira na kuleta kero kwa watumiaji wa barabara inayoelekea halmashauri ya wilaya ya Geita ama Geita vijijini kutokea Geita mjini.
Twa Shigera Kusekwa Juma. Kwa kweli eneo hili ni linavyoonekana ni chafu sana, na uchafu kama unavyoona kwamba maji saizi yanatiririka, taka zinatupa ovyo. Lakini sasa manispaa sasa sijajua kwamba wanaliangaliaje hili tatizo, kwa sababu naona hapa kuna gari moja imekuja hapa ikamwaga uchafu barabarani hapa. Sasa tunaiomba manispaa iangalie hili tatizo kwa undani zaidi, ili kusudi tusaidie sisi wananchi kuepukana na magonjwa mbalimbali ya maambukizi.
Mimi kwa majina naitwa Fabian Andrew. Swala la umwagaji taka ni zuri, lakini umwagaji wenyewe kwa jinsi wanavyomwaga ovyo ovyo, yani zigizaga. Kwa hiyo ina maana hamna utaratibu, maji yametuama, ina maana uchafu wenyewe unaingia mpaka barabarani. Kwa hiyo utaratibu huu kwa kweli serikali kama serikali inatakiwa ilitazame kwa makini sana.
Kwa upande wake, msimamizi wa uzoaji wa taka ngumu manispaa ya Geita kutoka kampuni ya Jin Investment, Edgar Onyango, amesema taka hizo zimekuwa zikitupwa na watu binafsi ambao wanaagiza vibarua wa muda kwa ajili ya kupeleka taka hizo.
Kuna matajiri hapa Geita bado wanataka takataka majumbani mwao, kwenye maeneo yao ya biashara makubwa makubwa, kwenye magereji yao. Kwa hiyo wana magari yao, unakuta usiku wanaenda wanamwaga tu barabarani pale. Sisi hatumwagi barabarani, sisi tunaingia ndani kabisa, sababu tunajua ile dampo tunaitumia ni bado ni muda mrefu tunaitumia. Kwa hiyo wale wanaoibia ibia, kwa sababu kule hamna ulinzi, ndio wanakuja hata usiku. Na jana pia nilikamata gari, tena gari kabisa, yani kenta inamwaga pale, nilipata muda saa 2 usiku, huwa wanajua sisi hatuendi. Sasa jana nilichelewa kwenda dampo, nikaenda muda saa 2 trip za mwisho, nakutana ile gari pale inamwaga pale, nilivyotuona tu tena inamwaga barabarani kabisa, barabarani yani kama mita moja tu za barabarani. Nilivyotuona tu tunapiga kona hivi, akawasha gari lake akakimbia.
Kwa upande wake, afisa mazingira manispaa ya Geita Bwana Edward Mwita amesema jambo hilo limeshafika ofisini kwake na wameomba fedha kwa ajili ya hatua mbalimbali ikiwemo kuweka uzio kwenye eneo la kizimba cha taka. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Bujumbura. Raia 21 mkoani Kayanza nchini Burundi wameripotiwa kupoteza maisha ndani ya miezi 10 kwa mwaka 2024 kutokana na ajali za barabarani na wengine 95 wakibaki na ulemavu wa kudumu. Takwimu hizo zimetolewa na kamishna wa polisi kitengo cha usalama barabarani mkoani Kayanza Bwana Pasco Nshimirimana. Amesema kuwa miongoni mwa vyanzo vya ajali hizo ni pamoja na mwendo kasi, baadhi ya madereva kuendesha magari bila leseni na ubovu wa miundombinu ya barabara. Kutokana na taarifa hiyo, baadhi ya abiria mkoani humo wameiomba idara ya polisi kuchunguza ubora wa magari mara kwa mara na kuadhibu yoyote atakayekiuka sheria za barabarani. Hata hivyo, baadhi ya madereva mkoani Kayanza wameiomba idara ya polisi kuweka alama za barabarani ikiwemo matuta ili kupunguza mwendo kasi hususan katika maeneo ya watu wengi. Juba. Serikali ya Sudani Kusini imetoa agizo la kuzuia upatikanaji wa mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook na TikTok nchini humo kwa miezi mitatu huku ikitegemea udhibiti wa maudhui. Agizo hilo limetolewa na Mamlaka ya Kitaifa ya Mawasiliano ya Sudani Kusini NCA jana Jumatano, na kwamba hatua hiyo imesababishwa na video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii wiki iliyopita ikionyesha wakimbizi wa Sudani Kusini wakishambuliwa na watu wanaodaiwa kuwa ni wanajeshi wa Sudani. Akizungumzia agizo hilo, mkurugenzi mkuu wa NCA Napoleoni Adok amesema agizo hilo linaweza kuondolewa mara tu hali itakapodhibitiwa. Maudhui yanaonyesha yakikiuka sheria za ndani za Sudani Kusini na yanahatarisha usalama wa umma na afya ya akili, hasa vikundi vilivyo hatarini. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhutasari wake. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linamshikilia mkazi wa Ilolo wilaya ya Mbozi Banglosi Sikaluzwe mwenye umri wa miaka 37 kwa tuhuma za kujifanya askari polisi. Baadhi ya wananchi wa manispaa ya Geita mkoani humo wamelalamikia kitendo cha baadhi ya watu wanaomwaga takataka nje ya kizimba cha taka katika eneo la Lukirini. Na serikali ya Sudani Kusini imetoa agizo la kuzuia upatikanaji wa mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook na TikTok nchini humo kwa miezi mitatu, huku ikitegemea udhibiti wa maudhui.
Waza Wazua.
Msikilizaji, maisha ni safari na wala sio mashindano. Kila mtu ana njia yake ya kufanikisha mambo. Hivyo nakusihi tu usilinganishe safari yako na ya mtu mwingine. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM na YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa duru habari.